Na Simba unawaona wapi kwenye shirikisho?
Shirikisho nusu fainali hadi fainali.
Yaani Simba anatoboa?
Nusu fainali hadi fainali.
Simba hii ya Fadlu Davids.
Yes. Yes. Huwezi kusema chochote mbele ya Gamondi brother. Sisi watu wa Simba lakini tunaelewa umuhimu wa Gamondi ndani ya Yanga. Hii ni kama ni fursa na au neema Simba Sports kushangilia kwa Gamondi kaondoka. Na ndio maana tumeshangilia kweli kweli. Tumefanya na sherehe au hujui weka tumefanya sherehe. Kwamba sherehe Of course tumekunywa supu, tumefanya sherehe, tumeenjoy, tumefurahi.
Tumekunywa na supu. Bwana, kama kawa, kama ambavyo unafahamu, mara nyingi tunapata nafasi ya kuwatafuta mashabiki wadau wa soka la Tanzania kuweza kuona maoni yao na mitazamo yao kuhusiana na mambo tofauti tofauti, lakini hapa nimemtafuta Saidi Champion. Huyu bwana ni shabiki kindakindaki wa Simba mnyama, lakini mwisho siku tunataka tufahamu anaiona vipi Simba ambayo inajiandaa sasa hivi kwenda kukutana na Pamba ya Mwanza ikiwa na maandalizi pia mechi ya kimataifa. Yeye anazungumzaje? Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Wekundu wa Msimbazi Simba ametoka kucheza mechi ya kirafiki na KMC, lakini pia kuna mechi ya kirafiki kimya kimya na Azam FC. Bila shaka umezipata hizo taarifa.
Yes, bila shaka, kwa sababu tunaifuatilia, tunaipenda na tunaijali. Lazima twende katika zile protocol na nini timu haswa ifanye inapoelekea katika michuano mikubwa na migumu. Kwa hiyo kupata game fitness hapo katikati ni tena, na sio tu game fit, ni game ngumu iliyokuwa nzuri kwa wana Simba ili kuona ule muunganiko wa timu nzima umepatikana, kwa sababu kwa sasa ni tunazungumzia Simba Sports ni ile ambayo imeunganika kwa kila mchezaji mmoja mmoja. Ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yuko physical, kiakili, kimwili, wote wako sawa. Hii tuna sasa hivi inahitajika ipatikane ile combination ya timu nzima, tusichukulie mchezaji mmoja mmoja kuperform. Sasa in team, in general, wote timu nzima waweze kucheza vizuri na waweze kupata matokeo mazuri. Tukienda katika mechi na Pamba Jiji, actually ni mechi ngumu ambayo inaweza ikatoa taswira mpya ya Simba Sports. Mwanzo nilisema Simba inahitaji mechi 5 hadi 10 kuona ule ufiti wa mchezaji mmoja mmoja na timu in general. Kwa timu tumemaanisha kwamba kile ambacho tulikuwa tunataka kiingie ndani ya miezi mitatu, lakini kwa sasa kiko fit. Tunahitaji ule muunganiko sasa wa timu nzima kupelekea mvua ya magoli au tuseme ni ushindi mzito kwa Pamba, ili kuonyesha ni hali gani wamesimika mizizi katika klabu yao na kuonyesha wale watu ambao wako sawa sawa ndani ya hii klabu ya Simba Sports. So nini haswa kifanyike, kitu ambacho kizuri ambacho kinaweza kikatia tija ambayo kila mtu anaweza akafanya kitu chake kwa wakati, kitu kiwe bora na halisi, ni ile neno ambalo linaitwa nguvu moja bado linaendelea ndani ya Simba, ndio itaenda kupelekea matokeo mazuri kati ya mechi ya Pamba, japokuwa wameahidiwa donge nono na mkuu wa mkoa wao, lakini sisi tunataka tuthibitishe ule ubora wa Simba Sports huko katika engo gani. Kwa mwalimu Fadlu amejitahidi kubalance katika engo zote tatu, kati ya ulinzi, viungo wa ukabaji na washambuliaji na mbele juu. Mistake ambazo tuliziona kwa Yanga ndani ya Pamba, nafikiri sisi tunaweza tukazifanyia kazi kwa ubora uliokuwa wa juu kabisa, na hii mechi kupelekea tukapata matokeo.
Pengine tumeona jinsi ambavyo Simba wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Pamba, lakini upande mwingine Jangwani wao hawajacheza mchezo wote mpaka wanaenda kucheza mechi ya kimataifa. Unafikiri Simba ni kwamba kuna darasa ambao washawahi kulipata wanahisi inaweza kawatokea tena?
Yes, kwa sababu unapoenda kucheza mechi za kimataifa actually maana yake inatakiwa uchange karata zako vizuri. Kwanza upate fitness ya wachezaji wote kwa ujumla. Na pia wachezaji waielekee mechi husika. Kama wanaelekea mechi husika, maana tuliona mechi na Kaizer Chiefs kipindi kile Simba Sports ambao walikuwa wamepata zaidi ya wiki mbili za kupumzika and then walipoingia kuikamia game kisha wakafungwa. Naona kitu kipya kwa mwalimu Fadlu kwa kuona yeye ni timu yangu ilivyokuwa kuiset kwake haihitaji kupumzika muda mwingi, bali inahitaji days after days wachezaji waweze kupata ule muunganiko halisi yeye anaotaka. Kuitaka mechi ya Pamba ni kiashiria kizito cha Simba Sports kwamba imejiandaa kwenye kila engo, kwamba kila mchezo ni finali. So nitaona, yani sitoshangazwa Simba kupata matokeo katika mechi zote mbili zinazokuja, nikimaanisha ni mechi ya Pamba na mechi ya Bravo de Maquis Mwanza, yeah, sorry Mwanza. Kwamba kwa tukifika kule maana yake ni pointi, tukirudi huku ni pointi. Cause hicho kitu kipo beta, hakijifichi na hakiongopi kutokana na takwimu zinazoonyesha ndani ya Simba Sports kutengeneza magoli na jinsi ya kuzuia kwake.
Mashabiki wengi wa Simba mnaonekana mara baada ya Yanga kupasuka dhidi ya Azam na Tabora kama mmefurahi hivi, kama mnaanza kujiamini amini hivi.
Actually wanasema bondia au bouncer kapigwa sokoni. Actually mimi nilikuwa simwezi tokea before. Kwa hiyo nilitamani, namaanisha bouncer kapigwa sokoni, yani watu wote tumeona kama bouncer kapigwa.
Unamaanisha nini?
Mimi simwezi, ila kuna kijana mdogo tu kampiga bouncer.
Yaani Simba muwezi Yanga na Tabora na Azam wamempiga.
Of course mara nne mfululizo utasema unamweza.
Kwenyewe kama Simba mmekubali kwamba Yanga mumuwezi, lakini kiboko yao ni Azam pamoja na Tabora.
Of course, na ndio maana tumeshangilia kweli kweli. Tumefanya na sherehe, au hujui weka tumefanya sherehe. Kwamba sherehe, of course tumekunywa supu, tumefanya sherehe, tumeenjoy, tumefurahi.
Mmekunywa na supu.
Na kwa sababu tulikuwa tunatamani hichi kitu kitokee kwa Young African na sasa kimetokea. Kwa hiyo hatuna jinsi ya kufurahi na kuzidi kufurahi. Sasa ili tujiheshimishe ni kumfunga kwanza Pamba, ili tupate pa kuchekea zaidi.
Kwa hiyo ujio wa kocha mpya mara baada ya kuondoka kwa Gamondi, kama mashabiki wa Simba, binafsi wewe kama shabiki wa Simba umefurahi kuondoka kwa Gamondi au unaona kuna kitu ambacho ulitamani aendelee kubaki?
Kwanza mimi niseme sijafurahi kusema za ukweli, kwa sababu Gamondi ndo alikuwa anatoa game changer ya kweli kweli. Ni
Shabiki wa Simba hujafurahi kuondoka kwa Gamondi.
of course, kwa sababu tutakosa ile burudani.
Kwa nini?
Mimi naamini ndani ya misimu hii miwili mitatu Simba ataendelea kuongoza. Sasa burudani itakuwepo hapa?
Ina maana kwamba unataka Simba siongoze, angekuwepo yeye.
Hapana. Yaani hata angekuwepo kwa timu hii iliyokuwepo sasa hivi nafikiri tungemshusha vizuri tu. Lakini kwamba tumepoteza kocha muhimu na mzuri ndani ya ligi yetu. Tuachane na masuala ya kufukuzwa. Ubora wake ndani ya pitch anapokuwa na training wachezaji au anapokuwa anaenda kucheza mechi. Of course tutatoa madhaifu yake and stuff like that, lakini tumepoteza mwalimu mzuri katika ligi ya Tanzania.
Lakini kwa mashabiki wa Simba si ndo kama mmefurahi?
Tuseme si tumefurahi, lakini kwamba wameondoa mwalimu mzuri wamemleta Saidi
Si Saidi, na wewe unaitwa Saidi.
Ramadhani.
Na wewe
Huyo si kinyozi yule, kwani mwalimu kinyozi bwana?
yule Saidi kinyozi?
Yule Saidi kinyozi.
Acha bwana. Kwa huko alikotoka Ujerumani alikuwa kinyozi.
Sio. Unajua tunaweza tukasema kishabiki lakini tusitie kishabiki. Actually hii ni ligi ya Tanzania, sio ligi ya Afrika. Ni ligi ya Tanzania. Tukizungumzia ligi ya Tanzania ina vitu vyake. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Hiyo tunamuita German machine. Hapa Bongo kaka.
Unasema unamaanisha nini?
Yaani Bongo inahitaji watu waliokuwa yakinifu, makini. Sio Saidi kinyozi.
Kwa una wasiwasi na kocha wa Yanga
Shaka yangu ya kwanza ni kuona mwalimu anaingia mapema na timu ika organize mapema, wachezaji wakatoa 100% ya energy yao, wakasupport uwepo wa mwalimu na wakajua wapo ndani ya Young African. Pengine tunaweza tukaona mechi tamu na nzuri na Al Hilal Tripoli. Even though tutaona kitu kibaya ndani ya Yanga na tusitamani tena kuiangalia Young Africans. Kwa sababu hata si watu wa Simba tulikuwa Simba Super, lakini tulikuwa tunatamani kuangalia mechi za Yanga, kuona ni design gani Gamondi alivyokuwa amesuka timu. Ndio maana nikakwambia kwamba tumepoteza mwalimu mzuri ndani ya ligi yetu ya Tanzania, ili approve na kutuona kwamba sisi tumekosea kumbeza Saidi Kinyozi, sawa bwana, ni lazima afanye kitu wonders zaidi ili Yanga irudi katika ile hali yao standard waloitengeneza.
Saidi kinyozi, manake atakuja kuwanyoa Simba.
Akiweza atawanyoa, ila ajipange, kwana sio nywele zile. Ule ni mpira kaka.
Saidi kinyozi.
Saidi Kinyozi huyu ana hatari, German machine. Katoka kunyoa Ujerumani kaja kufundisha mpira Bongo.
Kwa alikuwa kinyozi Ujerumani.
Yule kinyozi tu. Okay.
Timu ya kwanza kuifundisha TS Galaxy, ya pili Yanga. Una kama shabiki wa Simba unaanza kuiogopa
Na ya tatu Singida Big Star. Siwezi kuiogopa.
Singida.
Yes.
Ameenda lini Singida?
Atakwenda tu
Maana akitoka Yanga ataenda Singida.
kwa sababu ni mwalimu wa timu ndogo.
Kwa
Jwaneng Galaxy kakaa miaka 3. Tunazungumzia takwimu zake, ni mwalimu ambaye anafundisha timu ndogo. Shida ni kwamba Young Africans ina pressure kubwa. Tunapoizungumzia Yanga tunalizungumzia lidude likubwa ambalo limejitengenezea lenyewe mazingira.
Na wewe ni shabiki wa Simba unasema hivi.
Yes, of course. Katufunga mara 4 brother. Inatakiwa umpe ile heshima ya ukubwa wake. Unapozungumzia ligi hii ya Tanzania, timu kubwa ni mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo usiache kumpa ule ukubwa ambao alikuwa nao Yanga alivyoutengeneza ndani ya misimu 3 kama alivyoutengeneza Simba Sports ndani ya misimu 5. Kwamba Yanga amechemka kuendeleza ule ubabe na kukaa pembeni, Simba ana take over sasa hivi. Kuona jinsi gani ataifanya timu yake iwe bora. Sina maana Yanga ni mbovu. Yanga ni iko beta kwenye kila kitu. Ndio maana nikasema kwamba wamepoteza kumtoa Gamondi kwenye hali ya sasa ambayo tunaenda katika mechi ngumu za klabu bingwa Afrika kwenye makundi. Bado tunakaa katika zoni ya ligi ili kuifanya ligi iwe bora kutokana uwe na vitendea kazi halisi na vizuri ndani yake. So tunamleta mwalimu mgeni ndani ya hii ya zoni ambayo ni ngumu kabisa kwenda katika hali ya kufanya ionekane kuwa ngumu kwao ili kupelekea matokeo halisi ndani ya clubs. Sasa ili tunachokitaka kifanyike ni ile hali ya kusema kwamba Yanga Afrika inahitaji imtumie mwalimu aliyokuwepo, na nahisi walicheza kwa kufikiria kumleta mwalimu wa KMC Morin kwa sababu anaijua ligi ya Tanzania almost 3 years. Kwa mwalimu aliyokuwepo Saidi Kinyozi anahitaji ushirikiano mkubwa na Morin. As a coach ana vitu vyake. Morin kwa ligi anaijua anaweza kumpa vitu vyake. Kwa mwalimu wa Kiingereza wa Kijerumani ambao wanaamini katika falsafa zao, ni inakuwa ngumu au rahisi kusikiliza ushauri kwa yule mkurugenzi wa ufundi ndani ya club. So nini kitaendelea? Tuone Saidi Kinyozi anawezaje kufanya Yanga Africa ikawa bora kuliko Simba ya sasa.
Saidi Ramovic atakaa muda gani ndani ya Yanga? Misimu mingapi unaiona ndani ya Yanga?
Actually siwezi kusema misimu mingapi, ila tutampokea jinsi atavyoanza. Kama ataanza taratibu tutavumilia kwa sababu tumempa miaka 2. Kama atakuwa yuko vizuri zaidi katika kipengele, sina wasiwasi na Yanga African as a club, na wasiwasi na vitendea kazi vilivyokuwepo.
Una wasiwasi? Vitendea kazi manake kocha.
Wa kwanza ni kocha, pili ni hawa wachezaji ambao waliokuwepo. Gamondi aliwagawa makundi, kukawa na partition mbili ambazo za kuwafanya wengine wajione hawana thamani ndani ya club na wengine wajione wao ni wakubwa sana kuliko club. Hii mwalimu kwanza airudishe katika vyumba vya kubadilishia nguo. Young African na wachezaji kwa ujumla waongee lugha moja. Pili, mwalimu kama mwalimu yeye aone nini ambacho nitakipeleka ndani ya Yanga na wachezaji wakakipokea kwa haraka ili waweze kufanya Yanga iwe bora, kwa sababu Yanga sio kwamba ni mbovu. Yanga inakosa muunganiko kwa sababu watu wamejigawa makundi. Na ndio maana hata sisi tutapata rahisi kuzungumzia kusema Yanga inaweza ikapata matatizo, kwa sababu kama matatizo wameanza wao wenyewe kuyatafuta. Zoni ya kwanza katika ukuta una mabeki watatu, unaenda katika Champions League, una FA, una ligi, si unanielewa?
Umeshaona kama atateteleka sehemu.
Ni of course kwa sababu tumeona Baka katoka tu red card, tumeona pako wazi na magoli yakapitika, tumeona Mwamnyeto kiwango kimeshuka, tumeona Andambwile anaumia lakini hapati nafasi za muda kwa mara kwa mara. Khalid Aucho amechoka, body linasema, body language yake inaongea. Tukiangalia mchezaji, kila mchezaji bado haonyeshi pale. Prince Dube afungi.
Kwa hiyo yote katika yote, umesema Yanga uioni kuvuka kwenye hatua makundi kwenda robo.
Sioni kabisa. True bro, sioni.
Kipindi ambacho yupo Gamondi ulikuwa unaona.
Of course huwezi kusema chochote mbele ya Gamondi brother. Sisi watu wa Simba lakini tunaelewa umuhimu wa Gamondi ndani ya Yanga. Hii ni kama ni fursa na au neema ya Yanga, ya Simba Sports kushangilia kwa Gamondi kaondoka. Sio uongo bro.
Acha bwana.
Ni ukweli. Gamondi ndio alifunga Yanga ya Simba miaka 4 mara 4 mfululizo. Ni Gamondi, sio Yanga Afrika, Gamondi. Unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa.
Ni Gamondi ndio alifunga Simba Sports, sio Yanga.
Na ndio maana hata mashabiki wa Simba wamefurahi kuona Gamondi anaondoka.
Na Simba unawaona wapi kwenye shirikisho?
Shirikisho nusu fainali hadi fainali.
Yaani Simba anatoboa?
Nusu fainali hadi fainali.
Simba hii ya Fadlu Davids.
Yes. Yes.
Sasa umeanza kuwa na imani naye.
Kwa sababu niliona tokea mwanzo. Na ndio maana nilisema game ya kwanza Simba na Yanga katika ufunguzi tuliona nini ambacho mwalimu alichokuwa nacho. Of course asikwambie mtu, katika mechi mbili alizocheza mwalimu wa Simba na Gamondi, katika hizo mechi mbili uliona ugumu wake. Gamondi kashinda 1-0, lakini ugumu wake umeuona. Katika mechi mbili za mwanzo walikuwa walimu wengine mtu kala 5 mtu kala 2, na mpira mkubwa Yanga wanapiga. Lakini katika mechi mbili ambazo aliocheza Fadlu na Gamondi, hizi uliona game ziliamuliwa kwa plani, kwamba mwalimu aliseti timu yake icheze kwa staili gani na huyu alizuia kwa staili gani, na Young African akapata matokeo mbele ya Simba Sports kwa mpira mzuri sana aliocheza Simba Sports. Mechi ya pili Simba Sports wanajifunga kwa mpira mzuri mno anaocheza mwalimu wa Simba. Hii ni kiashiria halisi kwamba mwalimu aliyokuwepo wa Yanga sasa hivi Saidi Kinyozi kuanza kuitengeneza timu, kuirudisha kuwa wanaongea lugha moja na ipate kuperform kama ilipokuwa ina perform kwenye ngazi ya Gamondi. Isn't it? So hii ili iweze ikafika hapo ni hii hali halisi ya wachezaji kutambua sisi tupo Yanga kwa minajili ipi, tunatakiwa tufanye kazi gani ili kuenda kupata matokeo. Na hii inakuja kutokana na mwalimu nahisi ameomba muda wa kukaa na wachezaji na sio kuomba mechi. Ila mimi niliamini kwamba mwalimu alikuwa anahitaji kwanza mechi ili aone vitendea kazi vyake, ili akiwa anaenda katika game na Atletico na Al Hilal ya Omdurman, ili kuona kwamba mimi na nani na nani anaweza nikaanza naye kwenda naye. Actually kwa hivi bila friend match,
Friend mechi haitoshi.
Friend match inatosha brother.
Inatosha kumwandaa kuelekea kwenye mechi ngumu.
Kuona vitendea kazi vyake ni vipi. Cause kwa sasa naamini wanaweza kwa wameona katika TV marejeo. Usitaki kuniaminisha kwamba Aziz Ki aliokuwa msimu ule ndo Aziz Ki huyu. Kwamba ukienda kumwangalia Aziz Ki yule atakupa kitu katika msimu huu. Ni labda kwa sababu ya ingizo la mwalimu mpya, kila mtu atatamani kuonyesha ile passion, vision, energies, kumuonesha mwalimu kwamba mimi ni bora kucheza ndani ya Young Africans. Na kama itakuwa ni hivyo, basi sitoshangaa Young African kuadapt mfumo wa mwalimu na kuwa bora zaidi. Sitoshangaa pia.
Bwana, nilikuwa naongea na Saidi Champions, Saidi Kinyozi, yani kuna Saidi na Saidi Kinyozi. Bwana patamu hapo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media na kuendelea kufuatilia kile kitu ambacho tunakuwa tunakifanya wakati wote. Uchambuzi makini, maoni yaliyo jadidi kabisa, na mwisho siku tuendelea kuwa pamoja wakati wote. Chao.